Gani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, pia ni ukaribishe katika habari zetu za usiku wa leo. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji, naitwa David Key, International Journalist. Mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kata ya Mkolani iliyopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana John Meta leo amezungumza na wazazi katika shule ya msingi ya Nyabulogoya iliyopo ndani ya kata Nyegezi wilayani Nyamagana mkoani hapa. Pamoja na mambo mengine, Bwana Meta amezungumzia swala nzima la ulawiti dhidi ya watoto waliopo mashuleni na wale waliopo majumbani, na kuwaomba wazazi kutambua nyakati za kutoa taarifa polisi endapo mtoto amebakwa ama amelawitiwa. Amesema kwamba yapasa mzazi kutoa ripoti ndani ya masaa 72 tu.
Namna ya utoaji wa taarifa. Tusikilizane kwa umakini hapa. Endapo umegundua mtoto wako amefanyiwa suala la ukatili wa kingono, umemgundua kabakwa, kalawitiwa, usimwogeshe, usimwogeshe. Toa taarifa ndani ya masaa 72, mapema sana. Kimbilia kituo cha polisi kilichopo karibu. Kachukue fomu ya polisi namba 3, imezoeleka kwa jina la PF3. Tunaelewana wazazi eh? Chukua ile fomu, nenda hospitali. Daktari amchunguze. Yale majibu yatakayopatikana pale, rudisha kituo cha polisi. Faili litafunguliwa. Mtuhumiwa ataingia mikononi mwa sheria. Faili lipo tayari kwa kwenda mahakamani na kesi liendelee na huyo mtu aingie kwenye mikono ya sheria. Tumeelewana mpaka hapo? Hilo limeeleweka? Tusichelewe, tusichukue wiki 2 hadi 3 alafu ndo unatoa taarifa. Unakuwa umepoteza nini? Tuwahi ndani ya masaa 72. Na nyinyi wazazi wa kiume mnaofanya tabia hizo za kuwalawiti na kuwabaka watoto, Mshindwe katika jina la Yesu.
Amina.
Muache hizo tabia, muokoke, nendeni kanisani.
Amina.
Na akina mama mnaotembea na watoto wadogo, muache basi na nyinyi.
Amina. Amina.
Muache, mnawashawishi na kuwarubuni. Mtoto mdogo asiyejua unamfundisha, mwisho wa siku anakuja kumlawiti mwenzake. Kumbe wewe ukiwa nyumbani ndio ulimfundisha kitu kile. Wakati mwingine unamuona humfuatilii.